Way dabarjare igada, igada, qabiil way kuleeyaye igada, igada, qabiil qarama ideeqe igada.
Odhiambo. Na hii maneno tunataka hii ifike kwa IEBC ya kwamba jina ya Geoffrey itakuwa Geoffrey Odhiambo Odhis. Mheshimiwa Geoffrey na Madam Anab mwenye anaishi United States of America, leo tumeenda kumchukua mahali amefika hapa. Anataka kuendorse his brother, na baadaye we have a speech yenye itasomwa, na kabla ya hayo ningependa kupatia watu wawili watatu waongee,
Azimio, Azimio na Geoffrey, Azimio na baba na mama. Asanteni kwa Mheshimiwa Dolal Odhiambo na dadake Anab na wapiga kura wote, hamjambo? Hamjambo tena? Nafikiri jambo tuko nayo hapa ni kidogo, sio makubwa, ni kidogo. Sababu gani? Tumepeleka mtu mara tatu, na huyo mtu mara tatu usaidizi hakuna. Jamani, tubadilishe ama namna gani? Jamani, tubadilishe na Dolal Odhiambo. Inawezekana ama haiwezekani? Sasa kwangu naomba mheshimiwa, tafadhali, kuna sekta mbalimbali ndani ya hawa wapiga kura. Tunajua utaingia kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu, sio kwa uwezo wetu, uwezo Mwenyezi Mungu. Na ninakuomba ukiingia, tafadhali usisahau hii jamii na wanaendesha biashara tofauti tofauti vile unawaona. Kuna walimu, kuna madaktari, kuna mama wa mboga, kuna wa bodaboda, kuna fundi kama mimi. Tafadhali angalia hizi sekta na hizi sekta zisonge mbele. Najua kupitia Dolal Odhiambo inawezekana. Dolal, tuko na morale na wewe. Mara hii nahakikisha utaingia, lakini usituangushe. Baraka ya Mungu hailali. Ulinyang'anywa wakati mwingine, lakini mara hii najua utaingia. Na ukiingia, najua ukiingia, tafadhali anza na mama mboga. Najua hata kulipa nyumba ni shida, ama namna gani? Bei ya nyumba tumewekewa juu ati non locals. Hiyo tafadhali mheshimiwa, mama mboga hawezi lipa nyumba. Nyumba ni 5,000, room kamoja kadogo. Mtu ako na watoto watano. Kuishi kwa hii nyumba ni shida. Hata vile mnaweza onana na mama ni shida. Tafadhali tengeneza hiyo bei. Najua kwa uwezo yenu, tafadhali mpeleke Dolal Odhiambo Geoffrey aingie mapema. Asanteni.
na kama mnataka tutawaliwe itakuwa hivyo mpaka milele. There's nothing good like change. Kuna mtu mmoja anataka kumwalika chairman ya, kuna fundi pia nataka kumuita kwa maneno mawili. Huyu kama kuna wale hawamjui, ukitaka suti, umeona vile ameng'ara? Pigeni makofi kwanza vile ameng'ara. Ukitaka ung'are vile ameng'ara, enda kwako msalimie. Yeye ndio chairman ya bunge. Nani wanajua bunge?
Haya, haya. Garissa Tibim. Garissa Tialala. Wamama nyiwe. Unapiga nyiwe na nani? Na Dolal. Mimi naongea hapa mambo Dolal. Kwa jina naitwa Caleb Otieno, chairman of People Parliament. Jua mi wangu nakujua, si ati nikujui. Wewe.
Ya mtaa hii. Mtaa hii tunajua wewe ndani kwa ndani. Na vile tunaongea Windsor, mimi nimekaa Windsor almost miaka 25. Na tunajua tunataka damu mpya. Tunataka damu mpya iingie kwa nini Garissa bunge na Geoffrey Dolal Ochieng Odhiambo. Tunataka Odhis aingie kwa bunge na kura kwa kura. Tutaki ati tunabadilisha ati chama ingine. Orange ni orange. Na hapa line ni orange. Hii line ni orange. Tunaomba kura ya kila mtu ya Garissa, ama ukikuwa huko juu ama hapa nini everywhere. Tunaomba tupatie kura, tupatie Geoffrey kura ya tarehe 9. Ikifika tarehe 9 weka kura yako hapa, alafu tarehe 10 tunajua tunabadilisha damu mpya kwa parliament ya Garissa County.
Tarehe 9. Shh, order, order, order. Tarehe 9 mwezi wa 8. Tusiongee hapa tu. Tafadhali, hiyo siku hakuna kulala. Saa 11 watu wafike katika kituo by 5. Huyu mheshimiwa si maskini. Mtakula, mtakunywa hiyo siku ya kupiga kura. Msikuwe na wasiwasi ya chakula. Number 2, mheshimiwa, mafuta imepanda. Hata wewe gari yako inakunywa mafuta. Mafuta imepanda. Kama unajua uko na pikipiki hapa, tafadhali beba jirani yako hiyo siku. Usiwache mtu aumie kwa barabara. Mafuta itatolewa baadaye. Jambo lingine, mheshimiwa, ukiona hii watu tunaitwa nywele ngumu, tumedhulumiwa siku mingi sana. Ukiingia tu inshallah, tafadhali watu, unajua watu wanaongea. Nataka tusikize mheshimiwa, sikize hii. Bursaries, mheshimiwa, hao watu tunajua kuzaa. Tunajua kuzaa, tuko na watoto. Wakati utachukua inshallah, wakati unapea wa Somali bursaries 5, patia nywele ngumu bursaries 5. Ya mwisho, mheshimiwa, tunataka tuhakikishie na utuangalie vizuri. Halo? Na nataka tukusema hivi. Kama tuko hapa kudanganya danganya mheshimiwa, alafu baadaye tunataka kutoroka mahali huko, wewe na Mungu yako, wewe ndio unajua mahali unapiga kura. Lakini nataka kuomba hivi, kama unapiga kura Garissa saa 10 huko macho, tutabeba watu wakati huo bure to make sure tumepiga kura, tusimamishe mheshimiwa. Kwa hiyo machache, hebu kila mtu asimame kwa heshima, tukaribishe mheshimiwa kwa makofi. Tufanye ngoja, ngoja, oi, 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 oi. Ngoja, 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 ngoja. 1, 2, 3. Funga. Odhiambo. Geoffrey. Karibu. Mheshimiwa, thank you.
Asanteni sana nyote. Jofle oye! Jofle oye! Kabla sijaendelea na maneno yangu, kabla sijaendelea na maneno yangu, nataka nipatie chairman wangu dakika moja, hata si mbili, awasalimie tu na mjue, na yeye ni ndugu ya Duale, amemtoroka, amekosa vitu huko, amekuja hapa.
1, 2, 3. Funga. Odhiambo. Geoffrey. Karibu. Mheshimiwa, thank you.
Asanteni sana nyote. Jofle oye! Jofle oye! Kabla sijaendelea na maneno yangu, kabla sijaendelea na maneno yangu, nataka nipatie chairman wangu dakika moja, hata si mbili, awasalimie tu na mjue, na yeye ni ndugu ya Duale, amemtoroka, amekosa vitu huko, amekuja hapa.
Kama wapi? Haya, haya, habari zenu. Mimi naitwa Osman Adan, ndugu ya Duale, eh? Mimi ni chairman ya Nasir Mohamed Dolal. Sasa mimi nataka upatie kura yenu Nasir Mohamed Dolal, ubadilishe hiyo. Sawa? Nani anapatia kura?
Very much.
Everyone who is a friend of Honorable Jofle to tell a friend to come out in large number on that D-Day to vote for him. That's all I have to say. Thank you so much and God bless you all.
Aya, asante sana. Leo ni leo, asema kesho, asiyekuwa na mwana elekee jiwe, na asemaye kesho ni mwongo, si ndio? Kwanza kabisa, kwa sababu ya wakati, nitajaribu kufupisha maneno yangu na nitawaeleza manifesto yangu. Mmeshasikia Jofle? Mmeshasikia Jofle? Sasa Jofle ni mzaliwa Garissa, anajua shida ya watu wa Garissa na anawania kiti ya ubunge ya Garissa Township kwa mrengo ya ODM ambayo iko chini ya Azimio. Rais wake ni baba, baba na mama. Watu wengi ambayo wako hapa Garissa na sisi kwa siku ya leo, na wale wengi ambao wanatuona kwa mtandao, nataka kuwaeleza hivi ya kwamba mabadiliko yanakuja. Baada ya siku 7, siku 8 au siku 9, mtakuwa na mbunge mpya ambaye anajali maslahi yenu, anaitwa Nasir Mohamed Dolal. Tunasikia vizuri? Yale mambo yote ambayo ilikuwa inasemwa hapa, mimi nayajua yote. Kuna msemo ya Kisomali ambaye anasema, nikueleze unayojua, nikueleze unayojua. Already unajua yale changamoto ambayo tuko nayo hapa Garissa, si ndio? Lakini Jofle anajua kuliko wale wote ambayo wanawania kiti ya ubunge ya Garissa. Wale wengine wako na ukabila, lakini Jofle kabila yake ni Kenya. Mimi kama Jofle naamini kwa moyo wangu ya kwamba wote wasio Wasomali na Wasomali wako na haki moja. Hakuna yule ambayo ako sawa kuliko mwingine. Hapa Garissa watu wanatengwa kwa mirengo mitatu, na hii nimesema mara mingi. Ya kwanza wanaitwa others. Hawa others ni Malakote na Waarabu. Wa pili wanaitwa non-locals ama wanaitwa nywele ngumu. Hiyo Jofle amekataa. Kwa vile leo mmempatia Jofle jina ya Odhiambo, yeye pia ako nywele ngumu. Kwa vile Jofle amekuwa nywele ngumu leo, hatakubali ndugu zake waitwe nywele ngumu mara nyingine. Wale ambayo wanaitwa non-locals, mnajua ni Wakamba, Wajaluo, Meru, Wakikuyu, Luhya, Kisii, Teso, wote wanaitwa nywele ngumu ama wanaitwa non-locals. Jofle amekataa, amesema hakuna mtu ataitwa non-locals chini ya uongozi wake. Ya tatu ni wale wanaitwa locals. Pia hao wanatengwa kwa kuitwa Corner Tribe. Umeshasikia Corner Tribe? Corner Tribe ni wale wa Somali ambao yani maisha yao hawajaishi hapa Garissa kama sio Aulihan, Audhak na Abdallah, wote wengine wanaitwa Corner Tribe. Jofle amekataa hiyo. Amekataa hiyo. Ya kwanza nimesema Jofle amekataa, we are all equal. No one is more equal than the other. Uwe Msomali, usiwe Msomali, uwe Mwarabu, uwe Malakote, sisi ni kitu kimoja. Wengi wetu ambao wako hapa wanavumilia kuwa Wakenya hapa Garissa. Kweli uongo? Na wengine wetu wanajivunia kuwa Wakenya hapa Garissa. Hiyo Jofle amekataa. Ya pili, Tumeongea juu ya CDF bursary, si ndio? Hakuna mtu ambaye amefaidika na bursary hapa kwa hiyo room. Kunao? Kwa nini? Na juzi MP wa Garissa amelipa milioni 40. Hiyo ni ungwana? Hiyo pesa imeenda wapi? Jofle amesema akinionyesha beneficiaries ama wale waliofaidika kwa hiyo list, kama ni maskini, sitaendelea hii uchaguzi, nitashuka na nimwachie. Nimemwambia nitakuachia nionyeshe, ameshindwa kunionyesha. Kwa sababu wale wote waliofaidika kwa hiyo CDF bursary ni matajiri. Waswahili wamesema fisi akiwa hakimu, mbuzi hana haki, si ndio? Sisi kama maskini tumekuwa mbuzi na hakimu wetu amekuwa fisi. Wakameza pesa yote ya CDF bursary, si ndio? Kwa hiyo maneno Jofle amesema, na nataka mnisikize vizuri. Mnanisikia vizuri? Watu wa mlango, mnanisikia vizuri? Jofle amesema ya kwamba akipata hii kiti ya ubunge ya Garissa, hakuna tajiri mmoja atafaidika na bursary. Hakuna. Kama wewe ni tajiri Garissa, naomba kura yako, lakini usije kwa ofisi yangu utafute bursary, sitakupatia. Bursary ni ya maskini, maskini. Na hiyo bursary tutakuwa tunalipa Garissa Primary School ground, mahali ambapo mama mboga anaweza kuja kutafuta bursary ya mtoto wake aliyetengwa. Lakini sasa bursary huwa inalipwa kwa mahoteli kubwa kubwa kama Lantern, Almond, Norman. Kuna mtu anaenda huko hapa? Umeshawahi kwenda huko? Kwa nini? Tuko maskini, si ndio? Sasa wamesema mjinga akierevuka, mwerevu yuko mashakani, si ndio? Sisi kama wanyonge tumeerevuka, na watajua hawajui. Na amaliza aende, si ndio? Amaliza aende. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, najua sisi tukiwa watu kutoka down country tumefinywa sana na insecurity. Ni kweli uongo? Vijana wetu hawawezi fanya kazi ikifika saa 12 ya usiku. Kweli uongo? Wako na bodaboda lakini hawawezi fanya kazi kwa sababu ya matamshi kutoka MP wa Garissa. Amesema Wakamba wahame, si ni kweli? Wakamba wahame waende wapi? Hakuna Mkamba anaweza kuhama Garissa. Hapa hakuna mtu anaweza kufukuza Mkamba. Mkamba ni Mkenya na atabaki hapa kama Mkenya. Kama MP ni role model ya watoto wadogo na amesema Wakamba wahame, huyo mtoto mdogo atasikiza sauti ya MP aseme MP amesema Wakamba wahame. Akiona mtu ako na bodaboda anachukua kisu anamdunga kwa sababu MP amesema waende. Na sio Wakamba peke yake. Akisema Wakamba anamaanisha wote wasiokuwa Wasomali. Sio nywele ngumu. Mimi nimekataa, hakuna mtu ataleta nywele ngumu chini ya uongozi wangu, hakuna. Wale wasio Wasomali ndio amewaita Wakamba. Kama amesema Wakamba wahame, si pia amesema Wakikuyu wahame? Si amesema Wajaluo wahame? Kwani bodaboda ni Wakamba peke yake? Si ni watu wote? Kwa sababu ya hiyo matamshi chafu, watu wa hapa chini wamefinyika. Mimi nasema nikipata uongozi hapa, hakuna mtu kutoka down country anaweza kuguswa, hakuna. Ile ingine ni kazi. Kazi. Mnapatana kazi hapo kwa county? Kwa ofisi ya MP? Kwa nini? Kwa sababu mmetengwa. Asiyekujua hakudhamini. Mimi ningependa siku moja nione mmeshikana mkono mkamleta mmoja wenu hata akuwe MCA. Nani anajua Junet? Mnamjua Junet? Yeye ni MP. MP wapi Hapo, lakini ameheshimika akapatiwa MP. Mbona tusiheshimu mmoja wetu hapa tuwapatie MCA hata kama hakuna MP? Shakil, si ni Muhindi? Nani anajua Shakil ule Muhindi? Si ako MP? Wapi? Kisumu. Kisumu ni Wahindi. Kwa nini amepatiwa wamemrespect, wamemheshimu? Kwa sababu wanajua undugu, si ndio? Sasa mimi nataka hapa Garissa, watu wa Garissa wanisikie vizuri. Pia sisi tujue undugu, tuwakaribishe wenzetu wa Kenya, hata angalau tumpatie MCA moja, at least wawe wanaona hawa ni wa Kenya hapa Garissa, si kweli? Na pia kazi, lazima mpate kazi hapa, lazima. Hiyo cheti ama certificate ya degree, ya bachelor's degree, master's degree ambayo iko chini ya godoro itaanza kufanya kazi Jofle akikuwa MP. Mama mboga, hii ni ya mama mboga. Jofle oye! Jofle oye! Mama mboga oye! Lazima tumheshimu mama mboga, kwa sababu huyu Jofle ambaye ako mbele yenu amelelewa na mama mboga. Amelelewa na mama mboga. Lazima mama mboga waheshimiwe. Watoto wa mama mboga lazima waheshimiwe. Tunasikizana? Tuweke sauti kidogo chini. Sauti kidogo. Tuweke sauti chini kidogo. Ambaye ni msichana ya dada yangu anataka kuwasalimia pia, wacha wasalimie na waambie machache. Haya, karibu. Anaitwa Ahlam. Makofi kwake.
Good day. All protocol observed, habari yenu. It is indeed my pleasure and honor to be among you this afternoon to stand tall to my uncle, Honorable Jofle, for the bid of Garissa Township MP. Mine is to thank everyone who is under this roof and for the many more who are outside. I know and I am very much convinced that you all will vote for Honorable Jofle.